الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وحده، وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katika darsa yetu ya jana tulijifunza kwamba miongoni mwa matatizo alokuwa nayo mwanadamu ni kule kuangalia hali ya dhahiri ya mambo, na hata katika vipimo vya maana ya ustaarabu tumekuwa tukiangalia yale mambo ambayo yanaweza kuhisika kwa viungo vyetu vya hisia, kama vile kuona, kunusa, kuonja, kusikia na kugusa. Na tukaliona kwamba hilo ni tatizo katika maisha ya mwanadamu. Hata tunapofanya ibada zetu, mara nyingi ile hali ya dhahir ya ibada ndio tunaishikilia, lakini ile hali ya batin, kile kiini na roho ya ibada huwa hatushikilii. Tukienda hija, hamu yetu kubwa ni kwamba tumerusha mawe vizuri kumpiga sheitani, lakini hatujali kuishi na sheitani katika maisha yetu ya kila siku. Na vile vile tunapofanya sa'i ya Safa na Marwa, huwa tunazingatia vile vitendo zaidi, na ndio utaona mtu yuko makini sana kuona kwamba anachukua udhu vizuri bila kukosea, lakini anaswali vipi si muhimu, kwa sababu tunatizama ile hali ya dhahiri zaidi. Katika saumu vile vile tunazingatia tu kwamba mtu asilete venye kufunguza, lakini kile kiini cha saumu, ile roho ya saumu, mara nyingi hatuna. Ndio utaona maswali yanakuja kwamba mtu anaweza eti akafunga, lakini usiku wa kufunga, usiku wa Ramadhani, akaweza kuzini. Unaona kwamba hakuna uwiano baina ya vitu viwili hivi. Ni vitu ambavyo vinapaswa visiishi pamoja. Pakiwemo na saum, zinaa ikimbie. Pakiwepo na swala, zinaa ikimbie. Kwa sababu swala ina sura yake ya nje na sura ya ndani, na ile ya ndani ndiyo muhimu zaidi. Lakini tukaona kubwa kuliko yote aya za Qur'ani zinazohusu ujenzi wa msikiti, ujenzi wa msikiti mtukufu wa Maka na misikiti mingine yote, kwamba makafiri wa Kikureishi walikuwa hodari sana kuhakikisha kwamba wanaamirisha na kuujenga msikiti wa Maka na kukirimu mahujaji, lakini walikosa roho ya hija na vitendo vyao. Na Mungu akasema innama ya'muru masajida Allahi, mpaka mwisho wa aya. Lakini pakatajwa kwamba ujenzi halisi wa msikiti ni kuswali. Mnaposwali mkautumia msikiti kwa madhumuni yake, Msikiti ukaleta tija, basi pale ndipo mnapokuwa hasa mmejenga msikiti. Kwa hivyo hakuna maana ya jengo lililopewa jina msikiti kama halikujengwa kiroho. Haya ndiyo ambayo tulijaribu kuyazungumza katika darasa yetu yote ya jana. Leo kama ilivyokuwa kawaida, tunaendelea bado kugusia maeneo ambayo yatatusindikiza mpaka tuione maana halisi ya ustaarabu. Tutoe leo hii taarifu kabla ya taarifu ya mwisho, maana itakayotuandaa sasa tufikie maana ya mwisho ya ustaarabu. Tushaona vipengele muhimu ambavyo lazima viwepo. Maadili lazima yahusike, ili tumeliona. Jamii ya mwanadamu lazima ihusike, mafungamano ya mwanadamu lazima yawemo, maendeleo na utamaduni lazima viwemo. Lakini je, maana ya ustaarabu imekamilika? Maana ya kabla ya maana ya mwisho. Ustaarabu umeelezwa na mmoja katika wataalamu kwamba ni almanhajul fikri lilummati fi intaji ma'nawi wa madi. Maana maneno haya ni hivi: ustaarabu ni mfumo wa kifikra wa umma, ni mfumo wa kifikra wa umma katika kuzalisha mambo ya kimaada na ya kimaana. Hii ni maana nzuri sana, japo ina kasoro yake. Kwanza ni mfumo wa kufikiria. Kwa hivyo madhahir hayatajwa, si suala la majengo peke yake, kuyaona, kuyahisi, sio suala la kuweka sheria peke yake, sio suala la kuishi na kuwa na mafungamano peke yake, lakini ni suala ambalo linatokana na fikra, ule uzalishaji wa kifikra, kwa sababu yote hayo yanafanyika kwa kutanguliwa na fikra, mawazo. Nadhani tumeelewana. Kwa hivyo fikra na mawazo ya mwanadamu ndiyo yanayomfanya asanifu majengo, ndizo zinazomfanya aweke sheria, ndizo zinazomfanya atengeneze viwanda vya awali kabisa vya mwanadamu. Ndiyo fikra ndizo zinazotengeneza ustaarabu. Kwa hivyo kuna vitu viwili, kuna madhahir na kuna madhahir tunaita ashkal, vitu vinavyoonekana, alafu kuna fikra zilizobeba uwepo wa vile vitu vinavyoonekana. Hawakujenga walioyajenga ila kwa kuwa na fikra, kuwa na mawazo. Kwa hivyo kilichotangulia ni nini? Ni majengo? Hapana. Kilichotangulia ni nini? Ni fikra. Walipoweka kalenda ili iweze kuwapangia mambo yao ya maisha, kilichotangulia ni kalenda au ni mtazamo na fikra zao ambazo ndizo zilizobuni kalenda. Bila shaka ni mtazamo na fikra. Kina Hammurabi walipoamua kuweka sheria, sheria ilipoonekana ina vifungu 282, kilichotangulia sio sheria, ilikuwa ni fikra na mtazamo. Ndivyo vilivyotangulia vikasababisha mwanadamu abuni sheria. Kwa hivyo mtaalamu huyu aliposema almanhajul fikri, utaratibu au mfumo au mtindo wa kifikra, alikuwa makini sana. Sasa huu mtindo au mfumo wa kifikra wa kimtazamo unazalisha fi intaji, unazalisha vitu vya sampuli mbili: fikra, mambo ya kimaana na mambo ya kimaada. Mambo ya kimaada tunayafahamu, unazalisha majengo, unazalisha ufugaji, unazalisha sayansi ya kilimo, unazalisha sheria, unazalisha, unazalisha, unazalisha.
Hivi ni vitu vinavyoweza kuonekana, lakini kimaana unazalisha nini? Mitazamo mbalimbali, unazalisha mambo ya kiroho, unazalisha dini, unazalisha vitu ambavyo hatuwezi kuvihisi kwa viungo vyetu vitano vya kuhisia. Kwa hivyo binadamu anazalisha pande mbili, ya kifikra na ya kimada. Hii ya kifikra ndiyo inayobeba hii nyingine. Na jana tumezungumza kwa kirefu sana kwamba madhahir tunayoyaona yanatakiwa yabebwe na zile maana ambazo si za kimaada, na mifano ya kutosha tumeiona. Tukasema binadamu kwa hakika tabia yake ni hiyo ya kwamba anabeba maana za kidhahiri zaidi. Na hata Mwenyezi Mungu katika Qur'ani aliposema kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum, alihitimisha kwa kusema wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, kwamba mmeandikiwa nyie kupigana vita na hilo ni jambo linalochukiza sana kwenu, kwa sababu unapokwenda vitani unakwenda kwa kuutazamia kwamba unaweza ukarudi, unaweza usirudi, na hata utakaporudi unaweza usirudi salama. Kwa hiyo binadamu anachukia hilo, lakini pengine vile vita vitakujengea maisha yajayo yenye mustakbali mzuri, vitaleta ustawi wa Uislamu. Kwa hivyo Mungu akaweka general principle, akasema wa asa an tuhibbu shay'an au an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, mnaweza kuchukia kitu kwa sababu ya kutizama hali ya dhahiri ya kile kitu, lakini kitu kile ni kheri kwenu. Na mnaweza mkakipenda kitu kwa hali ya dhahir ni kizuri, lakini kitu chenyewe ni shari kwenu. Mungu ndiye anayejua, nyie hamjui. Sasa kuhukumu kuhusu ustaarabu kwa kuona tu madhahir si sawa sawa. Kuna fikra na mtazamo uliobeba yale madhahir. Turudi nyuma katika lecture zetu za kwanza, ya pili mpaka ya tatu, namna tulivyozungumza kuhusu ideolojia zinazobeba mitazamo na maisha ya binadamu, hasa katika mapambano yake, yakiwemo mapambano katika kupambania maisha, ambayo hii ni sifa ya mwanadamu. Kwa hivyo ni mfumo wa kifikra, wa kimtazamo, wa umma, wa jamii katika kuzalisha mambo ya aina mbili, ya kimaada ambayo hili liko wazi, na ya kimaana. Kuna kuzalisha mambo ya kimaana, na ndio maana tumeona jamii zote zimezalisha dini. Hili ni jambo la kimaana, wameishi nalo. Hakuna jamii iliyokaa bila dini, ni jambo la kimaana. Fikra na mtazamo wake ndio unaomfanya ajenge yale majengo aliyoyajenga, aone dharura ya kuwa na sheria katika jamii. Nadhani mpaka hapo tuko pamoja. Lakini swali ni kwamba kuna kasoro gani katika maana hii? Binafsi nimeiona kasoro moja, kwamba kasoro ya mtazamo huu ni kwamba inaingiza hata jambo ambalo si la kistaarabu, lakini watu wake wahusika wanaamini kwamba ni ustaarabu, kwa sababu limekusanya kila atakalolizalisha mwanadamu kimaana na kimaada. Je, yale mambo ambayo ni intaji, ni uzalishaji wa mwanadamu kimaada na kimaana, lakini si ya kiutu, si ya kiutu, kwa mtazamo huu pia yataitwa kuwa ni ustaarabu. Si kama tumeelewana hapo? Kwa sababu makabila mbalimbali yamefikia hatua hizi yakazalisha mambo, lakini ukiyapima, ukiyatizama, si ya kiutu. Je, yanafaa kuitwa ni ustaarabu? Kwa maana hii yanafaa kuitwa ni ustaarabu, kwa sababu hajajali mambo ambayo ni mambo maovu au si maovu, ili mradi tu kwamba ni katika intaju maanawi au intaju madi, ni katika uzalishaji wa mwanadamu wa mambo ya kifikra ya kimaana na mambo ya kimaada.
Sasa mambo hasi na chanya yote yataingia, lakini sio maana ya ustaarabu kwa mtazamo wa Uislamu, kwa sababu unabagua mambo ambayo ni ya kiutu na mambo ambayo si ya kiutu. Na ndio maana tukasema Qur'ani na ustaarabu wa mwanadamu. Na Qur'ani yenyewe inasema, na sisi tunafahamu sote, walaqad karramna bani Adam, kwa hakika tumemtukuza mwanadamu. Mwanadamu sio Muislamu. Bila shaka Muislamu ni sehemu katika mwanadamu, lakini mwanadamu kwa ujumla ana mambo ya kibinadamu ambayo yamempa nini? Heshima. Sasa kama anafanya mambo ambayo si ya kiheshima na yeye ni mwanadamu, yatafaa kuitwa ni ustaarabu? Kwa maana hii yatafaa kuitwa ni ustaarabu. Kwa hivyo kasoro tunayoiona ni hii moja katika maana hii. Sasa twende katika maana ya mwisho insha Allah, ambayo tutasimama nayo na yenyewe ndiyo ambayo tutaipokea kuhusu maana ya ustaarabu. Mtaalamu mwingine wa Kiislamu anasema hivi, ina sura ya kifalsafa kidogo, lakini tutaivunja vunja itaeleweka kwa urahisi. Anasema kwamba ustaarabu ni aljuhudul insaniyatu au albashariyatu allati yakhluqu biha almasafata baina alistijabati alghariziyya walistijabati alaqliyati almurashadati. Nini maana maneno haya? Maana maneno haya anasema ustaarabu ni juhudi au jitihada za mwanadamu. Tunakubaliana, jitihada za mwanadamu ambazo kwazo anatengeneza masafa. Huyu mwanadamu kwa zile jitihada zake anatengeneza masafa baina ya mwitikio wa kimaumbile na mwitikio wa kiakili iliyoongozwa. Narudia, ustaarabu ni jitihada za mwanadamu ambazo kwazo anatengeneza masafa baina ya mwitikio wa kimaumbile na mwitikio wa akili iliyoongozwa. Tutoe maelezo. Kwanza, kuwa ni mwitikio wa mwanadamu ni vipi? Ni mwitikio wa kimaumbile. Mwitikio wa kimaumbile anayo mwanadamu na wanao wanyama, wadudu na vingine katika viumbe vya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu anapoishi mahala ni porini, kawekwa pale, mwitikio wa kimaumbile wa kwanza huwa ni nini? Anaitikia mwito wa njaa, si ndio? Anaposikia njaa lazima aende mbio, anaitikia, sio? Atafute maji, atafute chakula. Na mnyama ana sifa hii ya kwamba pale alipokuwa anaitikia mwito wa kimaumbile, haja ya chakula, atakwenda mbio kufa kupona, ahakikishe kwamba anapata yale mahitajio. Kuna moja katika picha nadhani nyie mmesha kuzitizama sana, za wale watu wanaishi maisha ya sampuli hii, kwamba walipokuwa, ambazo zimetengenezwa kule South Africa, walipokuwa wakikosa maji, katika mbinu wanazozitumia ni kuhakikisha kwamba wanamkamata mnyama kama nyani, kisha wanampa aina fulani ya matunda ambayo kawaida akila anapatwa na kiu kikali sana. Anakula yale matunda, akishakula wanamwacha kwa kipindi fulani, kisha wanamwachia. Hatua ya kwanza nyani ni kwenda mbio kutafuta nini? Maji. Sasa wanamuandama mpaka wanagundua maji ya kuwaka. Nadhani tumeelewana. Lakini yule nyani mbio zake zile alikuwa anaitikia nini? Anaitikia mwito Wa kimaumbile. Kwa hivyo kwanza kabisa sisi katika kuitikia mwito wa kimaumbile hatuna tofauti na wanyama. Na mwito wa kimaumbile si kula na kunywa tu, vile vile tendo la kijinsia, ule ni mwito wa kimaumbile. Sasa tukiishia hapo, binadamu na mnyama hana tofauti. Narudia, ikiwa tutaishia katika kuitikia tu mwito wa kimaumbile, binadamu na mnyama hawana tofauti. Kwa mfano, nyie mnaona jogoo ninapotaka kuitikia mwito wa kimaumbile linafanyaje? Lazima liende mbio, halijali nani anatizama, kina nani wamehudhuria, watoto wapo, wazazi wapo, halijali, sio? Lazima lile jogoo liende mbio kuitikia mwito wa kimaumbile. Kwa hivyo mwanadamu katika kuitikia mwito wa kimaumbile hana tofauti kabisa na mnyama. Na ndio maana mtaalamu huyu maana yake akasema hivi, ni kuitikia, ni masafa baina, ile distance baina ya kuitikia mwito wa kimaumbile na mwito wa nini? Wa kiakili. Lakini sio akili akili tu, lazima iwe al-aqliyatil murashada, kwa sababu mjadala wa kwamba je, akili peke yake inatosha kwa mwanadamu ni mjadala mpana sana katika matumbo ya vitabu, kwamba je, mwanadamu inatosha tu kwamba kwa kuwa ana akili hahitaji mwongozo mwingine, aachiwe akili aishi na akili yake inatosha? Utagundua kwamba kwa mujibu wa wataalamu Waislamu akili peke yake haitoshi. Ndiyo kitu muhimu tulichopewa sisi na Mungu kinachotofautisha na wanyama ni akili. Lakini akili peke yake inatosha? Haitoshi. Na lau kama akili peke yake ingetosha, ilikuwa hakuna haja ya kutuma mitume, kwa sababu Mungu katuumba kwa akili, atuachie huru na akili zetu, kisha siku ya kiyama aje atuhukumu tu kwa mujibu wa akili. Lakini kwa nini Mungu atupe akili kisha aitie nguvu akili kwa kutupa mitume? Hii ni ishara kwamba akili peke yake haitoshi, kwa sababu kuna mambo ambayo unaweza kuyapima kwa akili na kuna mambo ambayo huwezi kuyapima kwa akili. Sasa mjadala wa akili na ilmu ya wahai, revelation knowledge, ni mjadala mpana sana. Tukiingia katika vichaka hivyo tutapotea, tutatoka nje ya maudhui yetu. Lakini lazima tudokeze kidogo kwamba akili peke yake, mwanadamu amepewa akili, lakini si ndio huyu aliyepewa akili hata aliyekataa mitume kwamba bwana, mimi akili yangu inanitosha tu, inatosha akili peke yake. Tunaona anapotupeleka, sio? Ukisoma sasa hivi mambo ya kiakili, kwa mfano kasome takwimu za WHO, shirika la afya duniani, juu ya athari za uvutaji sigara. Utaona namna watu wanavyopuputika kwa mwaka kwa sababu ya sigara. Utaona kadiri gani inasababisha kansa. Utaona hata madhara ya kijamii, kwa maana familia na matumizi na kiuchumi katika sigara na tumbaku kwa ujumla. Hilo ni swala la kiakili, si la kiakili. Lakini mwanadamu ameacha kuvuta sigara. Wale wanaoitwa kuwa wameendelea ndio wanavuta sigara. Yule daktari ambaye anajua madhara ya sigara kuliko mimi na wewe ni mvutaji sigara. Unajiuliza kwamba akili iko wapi na kwa nini akili imeshindwa kufanya kazi? Suala la akili katika maana hii ya ustaarabu, ndugu zangu, lina umuhimu sana, kwa sababu tutakuja kuliona kwamba Ulaya iliposimama dhidi ya dini ni kwa sababu ilitambua na ilimaanisha kwamba akili inatosha. Wanasema akili ya kisayansi inatosha. Ndio tukasema siku moja Hapa kwamba huyu sayansi subhanahu wa ta'ala, mbona anafanya makosa mara nyingine? Hakuna wakati ambapo tunaona kuna makosa ya kisayansi. Hakuna wakati tunaona kuna nadharia imepinduliwa na nadharia nyingine na zote zinaitwa za kisayansi. Ndio tukasema kuna ile classical na new classical theory. Ukienda katika fani zote kuna nadharia ya zamani, ya kale na mpya. Ile mpya imefanya kazi gani? Imekuja kutengua ile ya awali, na ile ya awali ilipokuja iliitwa ya kisayansi na watu wakaikumbatia. Ilipokuja ingine ikawa kama nasikh na mansukhi, tabani sio hivyo, lakini ikaifuta ile iliyotangulia. Kuna dhamana gani kwamba hii iliyokuwa sasa hivi haitofutwa na nyingine? Hakuna dhamana, sio? Lakini yote yameitwa kuwa ni akili. Tumeona kwamba nadharia ya Darwin, Charles Darwin, katika masala ya kijamii, social Darwinism, udarwini tuliofafanua hapa, wenye kuamini juu ya ubaguzi, tumeizungumza kwa kirefu hapa, sio? Na kusema sisi kimaumbile tuko tofauti na inatakiwa ile species ambayo ni superior itawale ile inferior. Tumeona wazungu wenyewe walikuwa ni wa kwanza kuikataa baada ya Hitler kuitumia vibaya akaleta maafa Ulaya. Yani ilipowaletea maafa Ulaya, wao ndio walikuwa wa kwanza kuikataa. Sasa hatutaki kurefusha katika mambo haya kwa sababu ni nje ya maudhui, lakini tunachotaka kusema ni kwamba akili peke yake haitoshi. Na ukitaka kujua, rejea katika Uislamu. Kuna mambo tunayoyafanya sisi katika sheria, kwa sababu katika sheria ya Kiislamu wanasema kwamba mambo yote ya Kiislamu yanaafikiana na akili. Ndio wana kaida ya kullu ma hakama bihi al-aqlu hakama bihi ash-shar'u, kwamba mambo ya kisheria ambayo yamewekwa katika Uislamu ni mambo yanayokwenda sambamba na nini? Na akili, hayaendi kinyume na akili. Ukiambiwa haramu ni kwa sababu lina madhara na wewe, ukiambiwa halali ni kwa sababu ina manufaa na wewe. Lakini hebu nieleze hikma ya kufanya salatu subhi rakaa mbili na dhuhuri ni rakaa nne. Akili na maelezo kwamba kwa nini subhi iwe ni rakaa mbili alafu adhuhuri iwe ni nne, kisha magharibi ziwe ni tatu, isha turudi kwenye nne. Hikma iko wapi? Akili iko wapi? Kuna nini hapa? Kuna maeneo ambayo sasa tunamwachia yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Anasema hamkupewa ilmu illa kwa uchache. Kwa hivyo suala la msingi ni kwamba maumbile yapo na mwanadamu anafanya jitihada hata katika kumtafuta Mungu, lakini kuna ambaye lazima amshike mkono, amwambie bwana, ni kweli umekwenda mbio sana kuitafuta dini, lakini umekosea njia, ilikuwa upitie hapa ndio utafika mahala sahihi. Sasa kuitafuta dini ni maumbile ya mwanadamu, lakini anahitajia muongozo wa nini? Wa mtume katika kumfikisha katika kituo salama. Ndio tunaposema kwamba hii akili ni neema kubwa tumepewa, lakini inahitajia msukumo wa ziada, inahitajia vile vile mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana taarifu hii ikasema hivi, ni jitihada za mwanadamu katika kutengeneza, kuweka masafa baina ya mwitikio wa kimaumbile ambao huu mwitikio hata wanyama wanao, na mwitikio wa akili iliyoongozwa. Sio akili tu, bal al-aqliyatil murashadati, imeongozwa, ina mwongozo wa kimungu. Hii maana mpaka hapa tulipofikia na maelezo tulioeleza ni maana nzuri kabisa. Tuko hapa duniani kuitikia miito mbalimbali. Tumetoka safari ndefu sana. Katika safari hiyo tumepita katika maeneo mbalimbali. Teknolojia yetu tangu ya awali ni duni kabisa, mpaka leo hii unafikia shati ulovaa, safari za ile shati mpaka kufikia hapo Ni safari ndefu, wala haijakamilika kwamba shati ya miaka 30 ijayo haitokuwa kama hii uliovaa leo hii. Na safari hii inaendelea inaendelea ila masha Allah, kwa sababu tumeweka uwiano baina ya mwitikio wa kimaumbile na mwitikio wa akili iliyoongozwa. Pakiwa na baridi kali, mnyama pia anakwenda mbio kutafuta namna ya kimaumbile ya kujihifadhi, sio? Na mwanadamu hivyo hivyo. Ndipo alipoanza kuishi katika mapango, katika nyumba za kawaida kabisa duni, lakini alikuwa akiitikia mwito wa kimaumbile. Akila vyakula vya kutosha vitamstimulate afikie mahala aitikie mwito wa kijinsia. Kwa hivyo atakwenda mbio atafute namna ya kukidhi haja yake ile. Sasa ndipo Herodotus tuliomzungumza, Mgiriki yule au aliyoishi katika zama za Kigiriki, aliposema Misru hibatun Nil, kwamba Misri ni zawadi ya na mto Naili ni zawadi ya wa Misri, ni zawadi kubwa waliopewa, kwa sababu walipokuwa katika mto ule waliitikia mambo mengi sana. Mtagundua kwamba sababu ya kugundua misimu ya mwaka ni kwa kuwa walikuwa wakiishi pembezoni mwa mito, kwa sababu wanahitajia mto, wanahitajia maji. Kwa mwaka kuna vipindi ambavyo kuna mafuriko. Yakitokea mafuriko yanawadhuru, yanawaangamiza. Ilibidi wakae kusoma ili waweze kutambua matukio kabla hajatokea. Wakaweza kutambua misimu ya mwaka, wakajua vipindi mbalimbali vinavyopitikia mwaka, wakaweza kuhisabu mwaka kwamba tukio hili mpaka lirudiwe tena litokee mara nyingine, maana tutakuwa tumezunguka mzunguko mmoja tayari. Hawakutosheka tu na mwitikio wa kimaumbile, lakini walikwenda mbali kutumia akili kutambua mambo, sio? Wakaweza kufahamu vipindi mbalimbali vinavyopitikia mzunguko mmoja ambao waliuita sasa huu ni mwaka. Kwa hivyo ndio Wamisri sasa wakasema hapana, Herodotus hajatuheshimu. Ingefaa aseme hivi, Anilu hibatu Misra wal Misriyun au wal Misriyin, kwamba mto Naili ni zawadi ya Misri, lakini na Wamisri wenyewe pia, kwa sababu wameweza kuutumia. Kuwepo tu haitoshi, kwa sababu hata wanyama wanaweza kuishi kando kando ya mto Naili na wakastafidi nao, lakini tofauti yao na Wamisri ni nini? Ndio yale tunayosema, ndio almasafa baina ya mwitikio wa kimaumbile na mwitikio wa kiakili iliyoongoza. Sasa akili inaweza kuitikia, lakini hicho ni kituo namba moja, ni transit. Inatakiwa vile vile iongoze ili ifikie katika ukamilifu wa ustaarabu. Hapo ndipo inapokuja haja ya mitume. Wazungu mpaka sasa hivi wamekomea katika alistijabatul aqliya, lakini sio almurashadati, kuamini kwamba akili ndio kituo cha mwisho. Hawajaenda mbele zaidi ya akili iliyoongozwa, iliyotiwa nguvu. Lakini ili tuelewe vizuri zaidi, leo hii hebu katizame Wasandawe au sema Watindiga, tizama wanaitwa nini, Wahadzabe. Hebu tizama maisha yao, unayonaje? Wako katika maisha ya level gani? Mwitikio wao wa kimaumbile na wewe tofauti yake ni nini? Tizama yale maisha yao ya kawaida, bado wako katika maisha yanaitwa hunters na collectors, eh? Wao wanakwenda mbio wawinde na kile kilichokuwa tayari matunda mbalimbali wanakula, na nyumba ya kawaida kabisa ambayo ni kama vile tu mahala pa kujisitiri basi wakati wa baridi na mfano wake. Tunataka kusema kwamba mwanadamu ametoka huko, bali kabla ya huko. Na ndio maana wakasema kwamba waliosema kwamba ustaarabu ni kutoka katika nomadic life, maisha ya kuhamahama, ukawa na permanent settlement, ukawa na makazi ya kudumu. Tunasema hatutaki kwenda mbio tukayaruka Yatangulia mambo, lakini jiulize kwamba mji wa Arusha hapa ambapo ndo kitovu hapa eneo letu hili ulianzaje mpaka pakusanyika watu ikawa kuna jirani na jirani na jirani wanaishi kwa pamoja? Sasa je, walikuwa hivyo tangu mwanzo? Walihama kutoka wapi? Kila mmoja amekuja na safari yake, wakaweka kituo, wakakusanyika mpaka mji ukawa ni mji, sio? Kwa hivyo wakatengeneza ustaarabu fulani wa pamoja katika maisha yao ya pamoja, katika maingiliano yao. Lakini yule ambaye anaishi hapa, mwingine yuko kwengine na kwengine, hawa watu tunao mfano mpaka leo hii, na ndio maana tunasema wazungu na wenzetu kuona kwamba Waafrika hawajastaarabika kwa kutizama Watindiga ni moja katika mitazamo duni kumtizama Mwafrika. Red Indies, Wahindi wekundu kule katika bara la Amerika, ambao ndio wakazi wa asli wa kule, ambao waliuliwa sana na wazungu, wazungu wa Ulaya, wa Uingereza, wa Hispania, wa Reno, waliwaua sana ma Red Indies. Lakini ilikuwa ni jamii ya watu wanaoishi maisha haya ya kwamba ni wawindaji na wanakula matunda na maisha yanaendelea, sio? Kwa hivyo walifika wakawaua kama washenzi hawa, hawajui chochote, wao wakawatawala. Ile nchi inatizamwa kwamba ni nchi ya watu fulani, lakini wenyewe wenye nchi yao hawatajwi kabisa. Wale wanaoendesha serikali na kutawala na kusema Marekani kwanza, wale wote ni wahamiaji, wale wote ni walowezi tu. Ni kweli ni walowezi, sio? Kwa sababu uhuru wa Marekani mwaka 1776 ulikuwa ni uhuru dhidi ya nani? Mwingereza, si ndio? Lakini wale walioishi pale, hawa wote mnaona kuanzia maraisi kwao wapi? Ni Ulaya. Waliotoka Spain, waliotoka Italy, waliotoka Uingereza. Kwa hivyo wao ni watu wa Ulaya waliokuja wakaishi, wakaamua kukata mawasiliano na serikali zao kwamba sasa sisi tunataka tuwe sisi ndio sisi. Kwa hiyo wakakata uhusiano na serikali zao tu basi, lakini ilikuwa wao. Kwa hivyo na wale Wahindi wekundu wakisema bwana, na sisi tunataka sasa nchi yetu, na wenyewe ndio wenye nchi, sio? Lakini kwa kuwa walikuwa wakiishi yale maisha ambayo ni nomadic life. Sasa sisi tumeshaelewa kidogo, mpaka hapa tunakwenda pamoja katika kuelewa ustaarabu, sio? Sisi tuko sawa sawa tangu tumeanza mwanzo. Sasa nawaulizeni swali. Lau wewe ukiingia sokoni leo hii hapo chini hapo, ukawa na spika yako ukanadi, jamaa jamaa, tunagaia mchele hapa, tunagaia mchele kilo 5 5, njooni mchukue, hali itakuwaje? Ha? Hali itakuwaje jamaa? Ha? Swali ni ustaarabu si ustaarabu huo?
Utakuwa na ustaarabu mwalimu, lakini sio ustaarabu, utakuwa na fujo.
Ahsant. Haya, mfano mwingine iwe ni chakula, kwamba sasa watu wameitwa kwamba njooni, kuna biriani hapa mle. Ile biriani ikawekwa pale na nyama zake na nini, wale wapita njia na watu wote wakaambiwa waanze kula, hali yake itakuwaje?
Tafrani hapaeleweki,
Na kuuliza swali, tofauti yako na wanyama ni nini sasa?
huna tofauti.
Kwamba wale wanyama wanapopata mnyama wa kumla, hali yao mnaona mbwa mwitu pale, namna wanavovurugana na nini, kuona kila mmoja anachukua pande kubwa. Mbwa unaona kadri wanavyokwenda mbio, kila mmoja kuchukua pande kubwa, sio? Na pengine huyu mwanadamu ambaye kaekewa chakula na wenzake, cha kwanza, na haya mambo tumeyaona, cha kwanza ni kuhakikisha amechukua nyama na anakula kwa mikono miwili, yani kingine amekizuia na kingine anakula. Hizi picha tumeziona, tujaziona? Tumeziona sana, sio?
Sasa ni vijijini au katika miji yetu, na yule anayefanya vile si kwamba akikosa kile atakufa. Hapana. Yaani si wale ambao wako vitani kule Yemen, sijui na Afghanistani, sijui na wapi, kiasi kwamba bwana sasa hapo ni kufa na kupona. Hapana. Hili limetokea tu, ana ratiba zake na mlo wake upo, lakini kalikuta. Kwa hivyo hana nidhamu. Ukigaia vitu hakuna ile nidhamu ya kufikia mahala tangulia wewe, alafu mstari ukawa mzuri kabisa, una nidhamu, foleni nzuri, na kila mmoja anampisha mwenzake. Na hilo ukiliona ujue kuna askari hapo, kuna askari anasimamia nidhamu. Ndio maana tunasema kwamba binadamu huwa hayawani, huamua kufuata kile kinachoitwa alistijabatul alfitriyatu, kwamba pale akili haifanyi kazi, pale unyama ndio unatangulia, sio uhayawani ndio unakuwa mbele. Ndio tujue kwamba maana ya ustaarabu ni nini? Ni kutoka hapo katika mwitikio wa kimaumbile ambao sisi na wanyama hatuna tofauti. Lakini haya masafa sasa baina ya mwitikio wa kimaumbile na mwitikio wa kiakili ndio unaomtofautisha mwanadamu na mnyama. Sasa khiari yako wewe mwenyewe utengeneze hayo masafa au usitengeneze, na mara nyingi hatutengeneze. Sasa nenda mbio mpaka uangalie katika masala ya mwitikio wa kijinsia, kwamba wewe unajidhibiti vipi katika mambo ya ngono. Je, unaweza kujidhibiti ukasema hapana, na mengine na mengine na mengine. Hapa tuelewe kwamba Mungu katuumba, katuletea kila kitu, mazingira, environment. Na ninapenda sana hili neno tulitumie kwa sababu ni la kisasa, mazingira. Mungu hajalitaja kwa maana hiyo albiatu, lakini anaposema ametuumbia hii ardhi akatuwekea kadha na kadha na kadha na kadha, maana yake ni kwamba ametuandalia nini? Mazingira. Sasa mimi nakuuliza swali jingine ambalo tutaliona huko mbeleni. Mnafahamu kwamba miongoni katika maafa makubwa yanayotishia maisha ya dunia hii, ulimwengu huu, katika mambo yanayotishia mustakbali wa maisha ya binadamu ni jambo gani? Ndugu zangu, ni uharibifu wa mazingira. Hili lenyewe linahitaji mazungumzo marefu, kwa sababu dini katika mitazamo ya kifalsafa inayozungumzia mazingira vizuri sana ni dini, na uwezo ukaiepusha dini na falsafa. Sasa utagundua kwamba tatizo kubwa la mwanadamu alipokabidhiwa mazingira kwamba ayatunze, ndio khalifa wa Mwenyezi Mungu katika ardhi, kwamba atunze mazingira, aendeleze, ajenge dunia. Anshaakum minal ardhi wastamarakum fiha, amekuwekeni katika ardhi akakutakeni mjenge. Mazingira ni ujenzi, kuharibu mazingira ni ujenzi au ubomoaji? Ubomoaji, sio kujenga, ni kubomoa. Tatizo la mazingira, lau kama unaulizwa kwamba tatizo la mazingira ni nini, ni uchumi au ni siasa au ni utamaduni au ni nini? Unaweza ukasema sababu za kiuchumi, sio? Kwamba Marekani ilipokataa kusaini mkataba wa Kyoto ni kwa sababu utaathiri uchumi, lazima wapunguze wafanyakazi kwenye viwanda, lazima uzalishaji upungue, sio? Kwa sababu mchafuzi mkubwa wa mazingira duniani ni nchi zilizoendelea kupitia viwanda na mazingira. Uharibifu wa mazingira, mazingira yana tabia ya kiutandawazi. Nini maana tabia ya kiutandawazi? Yaani hayana mipaka. Akiharibu mtu katika mashariki ya ardhi, anaathirika mtu katika magharibi ya ardhi. Kwa hiyo suala la kimazingira lina sura, lina tabia ya kiutandawazi, yani halina mipaka. Globalization. Sasa akiharibu mmoja tunaumia sisi. Tuchukulie mfano wa mtume wa jahazi lile, kwamba waliokuwa juu na waliokuwa chini, mtume alitoa mfano. Hawa waliokuwa chini wakaamua wanahitajia maji, hakuna haja ya kupata tabu kupanda juu.
Kwenda kuomba maji kwa wale wajua, wakasema kwani sisi ndo tulikuwa karibu na maji, kuna haja gani ya kuhangaika? Wakaamua kutoboa ili wapate maji moja kwa moja. Mtume anasemaje? Ataangamia aliyokuwa juu na aliyekuwa chini. Na vile vile ukiacha kuamrisha mema na kukataza maovu, jamii nzima inaangamia. Sasa katika suala la mazingira, yoyote atakayeharibu, wengine wote wataathirika. Sasa wale waharibifu wakubwa wamekataa, si kwa sababu wakisaini mkataba ule watakuwa maskini, watashindwa kuishi, la, kwa sababu uzalishaji wao utapungua, watapunguza wafanyakazi, lazima viwanda sasa visizalishe hewa chafu kwa wingi, si ndio? Wakaona da, tabia ya kibepari ni wanasema ni maximization of profit, kutaka kuongeza zaidi faida na faida. Hili sitaki kulizungumza kwa undani, lakini nadokeza tu kwamba tatizo kubwa linalokabili dunia leo hii ni uharibifu wa mazingira, na ndio hatari kabisa ya mustakabali wetu. Lakini linatokana na nini? Linatokana na matumizi mabaya ya mazingira. Yaani vile tulivyokabidhiwa na Mungu ili tuweze kuishi, tunavitumia zaidi ya mahitajio. Yani intensive exploitation of resources, of environment. Tunanyonya mazingira zaidi ya mahitajio. Binadamu baina ya vitu viwili, demand ambayo ni needs na wants. Ana vitu viwili, ana needs. Needs ni mahitajio. Tunatofautiana sisi Waislamu, wana dini na wasiokuwa kina sisi, kwamba mahitajio ya msingi ya binadamu nini? Tunatofauti, hatuendi huko. Vijana wanajua shuleni, unaenda kwenye msonge wa Abraham Maslow utaona ameyagawa mahitajio ya msingi ya mwanadamu, sio? Sisi Waislamu na hata Wakristo tunashirikiana katika kukosoa yale mahitajio ya msingi ya mwanadamu kwa mujibu wa Abraham Maslow, kwa sababu kule hapajatajwa mahitajio ya kiroho, na hatujawahi kuona jamii ya mwanadamu yoyote yule ambayo haina mahitajio ya kiroho. Wote wana dini. Kwa hiyo tunasema mwanadamu hawezi kuishi bila dini, sawa sawa dini ile ni sahihi au sio sahihi, lakini lazima awe na dini. Hili nalo ni katika mahitajio ya msingi ya mwanadamu. Sasa mwanadamu anaishi baina ya needs na wants. Needs ni hayo yanayokufanya usurvive. Wants ni vile anavyovitaka mwanadamu. Tatizo la mwanadamu hatosheki na needs, anakwenda beyond, anakwenda kwenye wants, eh? Yani wewe inatosheka ukamiliki kitu kimoja? Yani wewe unalala nyumba moja, chumba kimoja, kitanda kimoja, tumeelewana? Unakula katika sahani moja. Haya, twende, una vyumba vingapi? Una sahani ngapi? Una vitanda vingapi? Una nyumba ngapi? Na kama hauna, ukipewa fursa utakuwa na ngapi? Maana ukasema moja, lakini ukipewa fursa utakuwa na ngapi? Hizo za ziada zinaitwa ni wants, sio needs. Tumeelewana? Kila ukipita mahali unasema kitambaa kizuri hichi nitashonesha nguo. Lakini kule kwenye sanduku, hasa mama zetu, ukifungua tu kabati, hizo kanga zilizokuwa katika kabati, subhanallah. Ingine anafurahi tu kuiona kanga yangu hii bwana, nilipewa zawadi kwenye harusi yangu. Kanga yangu sijui amejaza kanga, hasa katika utamaduni wetu sisi Waswahili, sio? Lakini hakuna aina ya nguo inayoingia au kitambaa ila lazima awe nayo. Na sisi binadamu tuko hivyo, kila mmoja ana uwezo wako kujidhibiti, sio? Sasa hili ndio tatizo la mwana. Tizama katika level ya individuals na level ya kimataifa na kitaifa. Sasa matajiri waliokuwa matajiri wakubwa duniani wamemaliza utajiri, wamemaliza kwenda mbio kutafuta utajiri? Hawajamaliza. Ikiwa wewe mbio zako umfikie fulani, na yeye pia ana target yake, ana mwingine anamwandama, na yeye anataka amfikie, sio? Sasa lau mwanadamu angeishia katika needs, mazingira yangesalimika. Lakini hajakomea pale, Utajiri anao, lakini anaendelea kuutafuta kwa nguvu kupita maelezo, kunyonya mazingira kwa asilimia kubwa. Angeweza kuvua samaki wote kwa siku moja, angevua mwanadamu wote, angewavua, lakini hafikirii kwamba nikishawavua kesho nitapata wapi samaki tena. Na ndio pakaja dhana ya sustainability, kwamba sustainability maana yake ni nini? Ni kufanya maendeleo bila kuathiri nini? Maendeleo ya kizazi kijacho. Hiyo ndio maana ya sustainability. Ukiwa na maendeleo endelevu ni yapi? Maana ya maendeleo endelevu ni maendeleo ambayo hayaathiri maendeleo ya kizazi kijacho. Sasa ukishamaliza misitu yote, kasomeni takwimu sasa hivi zinaonyesha kiasi cha nafti, mafuta ghafi yaliokuwa ardhini mpaka sasa hivi ni kiasi gani. Wataalamu wana maelezo, Saudia imebakiza kiasi gani, Marekani na kiasi gani, kila nchi ina kiasi gani katika tumbo la ardhi. Wanajitahidi kudhibiti matumizi. Mara nyingine wanataka kuona bei inapanda, wanazuia. Sasa mwanadamu yuko baina ya needs na wants. Hili ni tatizo la nini? Sio la uchumi wala la siasa wala jingine, ni tatizo la kimaadili. Ni tatizo la kimaadili. Unawezaje kujidhibiti baina ya needs na wants? Kwa kuwa anachokitaka anataka zaidi na zaidi na zaidi na hakomi, mazingira yataendelea kuathirika. Ndugu zangu, sisi tunahisi kama hayatuhusu na tunaona jambo dogo, lakini watu wa umri wangu tu mdogo, itizameni Arusha ya jana na Arusha ya leo, mnaonaje? Yaani sisi ndani ya miaka 40 50 tumeona hayo mabadiliko, sio? Kwamba ilikuwa Arusha hii ukienda shule wewe, ukirudi shule, yani mazingira ya mchaka mchaka, ile mvua mchaka mchaka, kwamba mpaka jioni unaona kajua ndo kanachomoza. Ilikuwa ni mazingira ya kawaida, sio? Haya, niambieni joto la mwaka huu tu mnalionaje? Mpaka 34 35 nyuzi joto. Haya, niambie miaka 50 ijayo, watu ambao ilikuwa hawaweki feni kwenye majengo yao, hawaweki AC katika majengo yao, sasa imekuwa kawaida, sio? Kuna baadhi ya nchi tumeona kwamba jamaa anapiga picha, anarusha katika mitandao, gari limepaki nje, zile taa zimeyeyuka, zile taa za gari zimeyeyuka kwa sababu ya joto. Sasa dunia imeweka, kutokana na haki za wafanyakazi kimataifa, wameweka viwango vya kwamba ikishafikia kwamba nyuzi joto zimefikia 50, kuna watu ambao hawatakiwi wafanye kazi, wajenzi kwenye majengo, kwenye manini, ni marufuku, si haki kuwataka waendelee kufanya kazi, sio kwamba wewe unajenga ghorofa lako, hali ya hewa imevuka nyuzi joto 50, unawasimamia tu watu lazima wafanye, ni makosa. Wale wana haki ya kwamba sasa waondoke eneo lile. Kwa hivyo sasa, kwa sababu hali ni hiyo, kuna nchi sasa nyingine za Middle East imefikia mahala sasa joto linakwenda mpaka linavuka nyuzi joto hizo. Kwa hiyo serikali sasa imejiwekea nidhamu ya kutoa taarifa za hali ya joto, kwa sababu kila mtu akiachiwa, kila mmoja atasema kivyake, lakini bahati mbaya wanatoa taarifa ambayo haitosimamisha kazi za kiuchumi. Mnaelewa taarifa hiyo? Yaani ili kazi za kiuchumi zisisimame, lazima watoe taarifa ambayo itawafanya watu waendelee kufanya kazi. Kwa hiyo ikiwa ni 52 53, watasema iko 49.7, endeleeni kufanya kazi, sio? Kwa sababu mambo haya yakizidi kuwa hivyo, kazi itasimama, uzalishaji utasimama, sio? Lakini suala ni kwamba je, tizameni takwimu za kila mwaka, je, joto linazidi au linapungua? Linazidi. Sasa hamuingia akilini tu kwamba mkasema mbona tunakwenda kwenye maangamizo? Mafuriko mengi yanatokea duniani kwa sababu theluji imeyeyuka katika maeneo ambayo yana theluji katika uso wa dunia kutokana na joto. Kwa hivyo vina vya bahari vimezidi na maeneo mbalimbali yanayotunza maji. Sisi tu jana katika umri wetu tukiona mlima Kilimanjaro namna ulivyovalishwa kofia ya theluji, Haya, utizameni leo, kesho utakuwaje? Haya si maangamizo? Lakini ndio ile Qur'an inasema la tulqu biaidikum ila tahluka, sisi kwa mikono yetu tunajipeleka katika maangamizo. Bima kasabat aidihim, mikono yetu ndio inayofanya. La talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, mlaumu nafsi zenu. Hatujawadhulumu, lakini wamedhulumu nafsi zao. Hizi ndio aya za Qur'an zinatuelekeza hivyo kwamba maangamizo haya ni kwa sababu ya mikono ya mwanadamu. Sasa huyu mwanadamu ambaye ana istijaba aklia, ikiwa akili inakuonyesha kwamba tunakwenda katika maangamizo, lakini bado unakwenda mbio tu, tunasema hii akili inahitajia mwongozo wa ziada, yenyewe tu haitoshi. Mtu anaona anaangamia. Na mimi naomba vijana wakasome hilo, waone hatari namna ilivyokuwa. Nchi zilizoendelea zinasingizia nchi maskini na nchi maskini zinasingizia nchi zilizoendelea. Juzi nikiona katika gazeti moja la Nipashe, nitatunza zile rekodi, nitawasomeni muone Afrika idadi ya heka za misitu zinazotoweka kwa mwaka mmoja tu, na hakuna replacement. Anayefanya hivi ni mwanadamu, mwanadamu ambaye ameandaliwa jannatin min a'nabin min nakhilin wa anabin wafajjarna fiha minal uyuni. Haniambie ni mito mingapi imekauka? Unayojua tu wewe mwenyewe ilokauka. Ndio nikawaambia juzi kwamba mto wa Ngarenaro ule ni mto sasa hivi au ni korongo la Ngarenaro? Ni korongo, sio? Chemchemi ngapi zimekauka? Hata huo mto Temi ulikuwa na maji kiasi hichi? Ndio maana wataalamu wameandika kwamba katika vita vinavyokuja na mapambano ni kupigania maji duniani. Swala la kupigania maji duniani ni katika moja ya hatari zinazoandama walimwengu, kwa sababu nchi bila kuwa na maji inakuwaje? Kwani haya maji yanayokuja katika majumba yetu yametoka wapi? Kama sio katika matumbo ya ardhi, basi yametoka katika mgongo wa ardhi, maanake mito, chemchemi na kuendelea. Lakini kila tunapoharibu mazingira, vile vile kina cha maji katika tumbo la ardhi kinazidi kushuka chini, na maana tutayatafuta sana. Haya, huyu mwanadamu ambaye ni khalifatullah fil ardhi, aliyepewa dhamana hii ya ukhalifa, ameibeba sawa sawa? Ametunza sawa sawa? Ameijenga dunia au ameibomoa? Akili anayo? Hana akili? Anayo. Amekosa nini mpaka afikie hapa? Kwa hiyo ndugu zangu, tumesema kwamba leo tumetoa maana ya mwisho. Nairudia, alafu tutaishia hapa katika darasa yetu ili tuendelee kuanzia hapo katika darasa ijayo. Kwa hivyo ustaarabu umeelezwa kwamba ni jitihada za mwanadamu, la jitihada au juhudi za mwanadamu ambazo kwazo anatengeneza masafa haya ambayo mnyama hawezi kuyatengeneza, masafa baina ya mwitikio wa kimaumbile na mwitikio wa akili iliyoongozwa. Tukasema kwamba mwitikio wa kimaumbile peke yake haumtofautishi binadamu na mnyama, kwa sababu wanyama vile vile wanaitikia mwitikio wa kimaumbile, mwito wa kimaumbile. Lakini kuna kitu hapa, kuna mwitikio wa akili, na mwitikio wa akili peke yake hautoshi, lazima iwe almurashada, imeongozwa. Hapa ndipo tutakapokomea katika darasa yetu ijayo, kwa matarajio kuwa tutaendelea kuanzia hapo tulipokomea katika darasa yetu ijayo. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.